Bwana Jacob, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kikosi chenu cha Simba jana kimeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo umeonaje na kwa nini Simba mnapata shida sana kufunga magoli?
Hatupati shida, ila mimi nasemea ule uwanja kwa mtani wetu alipokuja pale, kuna kitu ambacho kimefanyika. Kama unakumbuka, kama unasikia kwamba tulifanyiwa figisu kwenye mazoezi Simba juzi, kwamba tusifanye mazoezi KMC, alikuwa anang'ang'ania kufanya mazoezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyinyi mnafanya fiti na ndio maana hampati matokeo mazuri katika uwanja wa KMC?
Kwanza mimi nilishangaa kule Kagera tukapata matokeo mazuri rahisi, jana tukashindwa kufanya matokeo mazuri. Yaani bado inanishangaza kwa vile hao wenzetu hao watani wa jadi hawa wanatufuatilia sana.
Lakini nyinyi mlisema Yanga aje kwenye uwanja wa KMC Complex, yeye atakusanya vilago vyake ataondoka, lakini tunashangaa sasa nyinyi mnajipanga kukimbia.
Sisi hatujipangi kukimbia, tunaondoka kwa ajili vigezo ambavyo wanavileta hawa na Yanga wana mambo mengi ambayo wanafanya. Wewe sikiliza, msemaji kabisa, msemaji Ahmed, msemaji anaenda kunani kufagia uwanja, anaruhusiwa kufagia uwanja nani?
Wewe ulikelewa sana na kitu alichokifanya Ally Kamwe,
Msemaji sana kimenikera sana. Kwanza kwa kama mimi apigwe faini.
au nyinyi mliweka vitu vyenu Ally Kamwe ameondoa, ndio maana sasa hivi mnateseka?
Hatuteseki sisi, ila wenyewe ndio watateseka. Simba ni kubwa kwanza ya kimataifa, sawa. Kwanza inapeperusha bendera vizuri hapa, bendera kwanza. We angalia kimataifa, hata FIFA yenyewe Simba, ukiuliza FIFA, Simba ndio inaiogopa kwamba ni timu kubwa, sio Yanga. Hapa Afrika ni timu, hapa Tanzania ni timu moja kubwa, ni Simba tu. Yanga wanakuja tu.
Mbona Yanga wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu wakati wewe hujachukua? Unasemaje Yanga ni timu ndogo na Simba timu kubwa?
Tumechukua sisi mara nne mfululizo, ila wenyewe hawawezi kuvunja rekodi hilo.
Ina maana msimu huu nyinyi mnaenda kuchukua taji la ligi kuu?
Tunachukua kiurahisi.
Mnachukua.
Mpanzu ndio ataamua dabi, yeye dabi hii.
Hapana. Kwanza tamu.
Tena kutakuwa kuna penalty ya haraka sana. Hata dabi iliyopita mbona Simba alikuwa ameshashinda, lakini uamuzi Kayoko muulize anachezesha saizi Kayoko yupo wapi?
Kwa nini nyinyi wana Simba mnalia sana na Kayoko?
Ndio ilikuwa mechi yake aliamua. Ukifuatilia Kibu alifanyiwa ndani ya box kabisa, lakini angalia huyu mchezaji huyu wa Yanga huyu Boka anamdondosha Kibu ndani ya penalty kabisa, anamwambia simama simama, lakini Kayoko anaangalia kabisa hapo hapo, anasema simama simama. Kwa ajili ya nini? Mechi ilichezeshwa na Kayoko, matokeo alitoka nayo Kayoko. Kwanza iliambiwa mechi kwamba sisi tumeshamaliza mechi saa 9 usiku iliongelewa, tumeshamaliza mechi.
Lakini wana Simba mna ushahidi na hayo ambayo mnasema?
Ikiwa Kayoko anafanya kazi kwa nani?
Mna ushahidi hayo mnasema?
Tunajua kila kitu.
Mnajua kila kitu. Kwa hiyo safari hii raundi ya pili mnajipangaje?
Yani ni ushindi tu. Tena wanapigwa wasipokaa vizuri. Mpanzu si upo, si umemwona Mpanzu mzuri, si umemwona alikuwa anachekecha watu wanadondoka.
Kwani Mpanzu ni mzuri sana?
Kuna watu wameumia kumuona Mpanzu, wameumia. Hata dadangu pale ukitaja jina la Mpanzu anashituka kwenye kiti. Yaani ukitaja tu jina la Mpanzu wengi wanateseka.
Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji mzuri sana kwenye klabu ya Simba.
Mzuri, mzuri, sio tena Mpanzu sio wa hapa, ni mchezaji mkubwa, hata Mwarabu atamtesa sana.
Yanga leo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo unamalizikaje unavyoangalia?
Yanga mimi naahidi, Yanga anatangulia kupata goli, lakini hii mechi ina sare.
Yanga anapata sare leo.
Ina sare, nimeota mimi. Hata angekuwepo mwana Yanga hapa, mimi ningetoa ushahidi.
Kwa hiyo unaiombea Yanga leo itoe sare.
Itoe sare au ipigwe. Ila ina sare. Ina sare, ina goli moja moja.
Kwa nini wana Simba mnataka Yanga atoe sare?
Yule na moja na huyu moja. Kwa ambako anajivuna Yanga nitakuwa atoe sare. Si mpinzani wetu. Na sisi Simba ikishakaa pale juu kunyofoka ndio inakuaga kazi ngumu.
Kwa ngumu sana.
Hatuwezi kuachia pale juu, hatuwezi. Utasikia kwamba Simba ameachia pale kukaa kileleni, ila Yanga ataendelea hivyo hivyo, ila kuna mechi zake ambazo tunazijua sisi ataanza kubebwa.
Anaweza akapita.
Mbona nyinyi wana Simba mnakimbilia sana kusema Yanga anabebwa?
Mdhamini amedhamini timu nyingi. Alafu zile timu ukipiga hesabu Simba hawezi kumfikia.
Kwani Mo aweze kudhamini timu nyingi?
Anaweza kadhamini zote, ila sisi hatutumie hela kimchezo. Yanga si anatumia pesa.
Nyinyi mnatumia nini?
Sisi nguvu tu.
Nguvu gani hiyo?
Nguvu ya kucheza, wanajiamini wachezaji wetu. Yanga bado yani wanatumia pesa. Mpira sio pesa.
Umemwona kocha wa Yanga sasa Christmas amekula, mlisema nyinyi hali Christmas, anakula Christmas.
Bado sana.
Anakula Christmas leo.
Bado utapata majibu leo. Bado sana.
Vipi robo finali? Nane Yanga anaenda robo finali?
Afiki. Amsubiri Mazembe, labda anaweza akapata matokeo kwa Mazembe, lakini anakoelekea huko. Ila kwa pointi 4 anaweza akafikisha, lakini mbele huko hawezi.
Hawezi. Kwa nini mnasema wana Simba Yanga hawezi kwenda robo finali?
Bado yani kimabingwa Yanga bado, amwachie Simba tu. Hata mwaka jana kamfanyie figisu, bora angepita tu Simba. Yeye alikuwa anaombea apite Azam. Yani kimabingwa ni Simba, sio Yanga. Yanga shirikisho kweli kafanya vizuri, lakini sisi nataka tufanye kupita ambako yupo ambaye alishia Yanga. Sisi nataka tuje na kombe.
Mnataka mfanye nini? Mnachukua kombe.
Kombe. Kuna Mpanzu anakuja, kuna watu wengine ambao wanakuja.
Akina nane wanakuja wengine?
Wapo, siwezi kuwataja maana hawa watazidi kuumia sana. Ngoja tutasema tuwaoneshe Mpanzu. Mpanzu walishamuona, taifa alikuwa anaangalia mpira basi, ila kuna watu wanakuja.
Sasa wanakuja. Hebu tumalizie lingine hili ambalo linaumiza sana vichwa wana Simba. Unamwonaje Joshua Mutale, uwezo wake? Wengi wanasema kwamba kiwango chake kidogo hakijaridhishwa ndani ya mechi ambazo anacheza, japo kocha Davis Fado anamvumilia. Wewe unamwonaje huyu Joshua Mutale SGR ambaye mlimuita kwa mbwembwe sana?
Joshua Mutale, mi mwenyewe ni mshabiki wa Simba, lakini sijalizika naye Joshua Mutale. Joshua Mutale ukimwangalia uchezaji wake kama anavyocheza nani Saido, anaweza kafika ndani ya 18 lakini anakosa kufunga. Yaani sijajua nini. Alafu Joshua Mutale ni mzuri, ila akishakamata mpira anainama chini, angalii goli. Yani anapiga shuti anaangalia chini. Joshua Mutale bado. Sasa
Una ushauri nini uongozi wa klabu ya Simba juu ya Joshua Mutale? Wamtoe kwa mkopo au wamuuze?
Joshua Mutale wamtoe kwa mkopo.
Wamtoe kwa mkopo. Sio kumuuza.
Kama kuna timu inaonekana kumuuza wamuuze, ila
Kama Yanga watamtaka.
wamchukue Yanga, mbona ndio wamezoea. Kuna wachezaji sisi tunawaacha pale wanasubiria mwakani. Sio inaitwa Yanga, inaitwa Yanga Simba B, ile Yanga. Sasa hizi si wamechukua mchezaji kule nani Singida bure, yule tuliomwacha sisi, yule nani huyu nani huyu Mwenda wamemchukua.
Mwende.
Kuna wachezaji wangapi sasa hizi pale Simba wa pale Yanga? Timu inataka kufika timu pale, timu nzima wasubirie. Kuna wachezaji tunawaacha waje kuchukua, kuna wachezaji tunawaacha pale.
Bwana, shukrani sana.